A white man trapped in a black body. There's na Kasongo. Kasongo the other day when he was talking about gym, that was very unsolicited, that was very unhinged, that was very uncalled for, and that was the first red flag. Anajaribu kuambia watu ati wakonde. Alikuwa anajaribu kutuonyesha ni kama kukonda kwake is an achievement. Sasa lakini tunaangalia hizo picha zake za kukonda, it's not normal. It's not normal. Wewe ukiangalia vile amekonda, na either way vile huyo mtu aliua watoto, vile hao watu waliua watoto, there is no way they can live for long. Vile tunashinda hivyo tumewacurse na mdomo yetu, they cannot go far. Sasa mimi nimeangalia hizo picha mbili nikaziweka hapo nikazicompare, nikasema within the next one year we are going to have two public holidays. Ya Uhuru ni a must. Guys are so inaitwa Stockholm syndrome where you develop affection for your oppressor. Mbona hizo maombi zilikuwa wapi saa zenye hao watu walikuwa wanaua watoto? Where were those prayers? Unakuja hapa una guilt trip nani? Mimi unajua vile nakuanga nongwe. You know you can die fast. Me by dying, it won't be headlines, it won't be news. Kenyans wanakufa by the hundreds every day, ma road accidents, juu ya barabara mbaya, mahosi hazifanyi kazi. No, and we are living, lakini hawa wenye, these guys have never envisioned a day when they'll die. Raila hata hakuwa amejipanga. Raila alikuwa tu, alienda tu akaambia watu mi naenda hapa India narudi, because afikiria ati anaweza dedi. Sisi tulikuwa tumesema one month before huyu msee ana dedi. Mi nilimuona tu vile ana walk na mkwajo hivi, nikaona makilo, nikaona, unajua sijaiona, na nimekuwa na Raila hapa one on one, sijaiona amepata mamafuta zingine huku za kunona, na hizo zinakuanga, eh? Hiyo ndio inakuanga the first red flag. Then muona na mamafuta zingine huku and then akona mkwajo. It was immediately easy to make the call. Sasa hata ya Uhuru it is easy because ukiendelea wewe umeshinda umekunywa all your life. Mimi I've stopped drinking for 6 months. And for real, this is also the longest period that I've stayed without taking alcohol since probably 2004. Na mimi, I am over 20 years younger than Uhuru. And I'm being forced to take those measures to have a chance at life. Na pombe hivi yai, mimi pombe niko nazo hata hapa kwa nyumba mingi sana, lakini I'm not taking. Na see, please, there is a difference. Mimi I'm not counting days. Ati sasa niseme, oh, because I'm not a recovering alcoholic. Those are the ones who count days. Oh, I am 100 days clean. No, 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 no. I am just redefining my relationship with alcohol. Sasa Uhuru na Ruto, whether you like it or not, picha ni hao wanatuletea, sio sisi. Listen, they post these photos, their propagandists post these photos. These guys are constantly visible everywhere. They are moving. Sasa we are dealing with what we are seeing, what they have presented us. We are not creating scenarios. We are not building rumors. We are not perpetuating gossip or myths. Hizi ni picha zenye wametutolea hao wenyewe, because who else can get proximity to take photos of Uhuru and Ruto? It's their own media teams. So they post and then they expect us not to make our own conclusions. Hai, hapana. Sisi tunakuangalia hivi, tunaona wewe, kama mimi mlikuwa mnaniangalia hivi, mnaniambia unfat, mnaona picha yangu mnaniambia unfat. That's how we live. I don't know why when it comes to politicians we seem to think that they are a higher breed of human and us we are second class citizens. Sasa yao we are not supposed to analyze. No, we analyze chenye umetuleta wewe umetuwekea hapo tuangalie. Tutaangalia, my friend. Kwanza kuangalia why. Na tu vile tunaona things are not looking good. The numbers are not looking good. Tunaona within one year we mtatuacha na tukue na holiday. So what do we do as Kenyans? Start making the transition, the plans. Is it Kindiki? Is it who? Is it sisi? Ni maandamano tunarudi? Those Are the questions we should be having. Because Jomo Kenyatta alipata Alzheimer's. He was literally a zombie for the last 2 years before he died. Na wamenyamazia watu tu hivi. Wanamuitia wale Nyakenyua women, kule Gatundu, Nyakenyua women. Mtu alizimia zamani. Badala wangejipanga hiyo time, wajue Moi haezi rudi, kwa sababu Moi haezi ingia, because Moi na yeye alikuja akaua watu 1982, akaleta masyops nini. So people have to start having these conversations. Can't just, these are public figures. How can they look sickly and we are just behaving like it's normal? These guys are about to die. Na sio sisi tumewaua. Nimekuambia picha ni hao wametuletea. They brought us the photos. Now we based on those photos, hata ukiweka hizo photos AI zitakwambia hao watu hawako sawa. Sasa we stay like that ili tupatwe off guard by another incident and no, tuanze kuongea who is coming next. Ni maandamano, wakingauka hivi ni maandamano tunaingia kaa tumeoccupy, ama ni Kindiki anachukua, ama ni nani? Those are the questions. Na mimi nimesema it's unfortunate that the next in line in the succession, the order of succession is Kindiki, because Kindiki was the CS of Interior in 2024. Yeye ndiye aliua watoto kabisa, the butcher of Tharaka Nithi. It's a very dangerous cocksucker. Very dangerous guy. Huyu tu mtu tunakuwa na unaona amelipa mabloga wote X washinde wakishinda wakijisemesha hapo fire si fire, fire si fire. Hizo ni jokes mnakuanga mmekosa turning your politicians to comedians. They are real comedians who you should be promoting, but you are now trying to turn your mnakuanga mume nyinyi kama umbwa. Eti fire si fire. Oh, sasa hiyo ni kitu ya kukuchekesha. Wewe mtu umesoma uko na masters unachekeshwa na fire si fire. Sasa nimekuambia picha zenye zinatoka kwa pande ya Uhuru na pande ya Ruto ni hao wanatupatia, sio sisi. Mimi sikuwa Ichaweri jana ati nijue alikuwa na meeting, amepost picha. Sasa juzi nilimwambia goita inatokea yake, ako na goita hapa imetokea. Sasa jana alikuwa amevaa shati imefunika hadi huku. Na ujue anavaanga long sleeve juu ya zile matatu zake za Freemason, zile anakuanga amechorwa huku. Sasa ni hao wametuletea picha. Tukaangalia picha hivi, hata hiyo picha ukiweka kwa ChatGPT, uulize ChatGPT, hao watu wako sawa? Huyu itakwambia hao watu ni kuenda wako ni kufueria, wanafueria. Sasa ukijua hivyo, sasa tashinda hapa ukituambia only God decides, only God decides when to die. Mbona usemangi mambo ya God saa zenye watu wanakufia kwa mahospitali, kwa mabarabara from politically created problems? You have to stop this constant desire of defending politicians even when they don't require your unsolicited support. Nyinyi hata mnaweza anza kuombea kama ile maombi. The church is so full of shit. Kuna ile maombi ya kanisa, "Oh Lord, guide our president and give him your wisdom and justice." Iko kwa ile kitabu. Guide which president? Kumguide kutumalizia kazi. Sasa tunaongea mambo ya fuel, tunaongea the Kenya Petroleum Refineries Limited was shut down in Changamwe so that these guys can import, these cartels can import the final product. Can you imagine how cheap bread? Have you ever been to Egypt? Has any of you ever been to Egypt? Go to Egypt today. Egypt, the food is cheap. Hizi maorange unaona kwa supermarket za yellow hizi zinatoka Egypt. Because they have subsidized their farmers. They have subsidized, walitengeneza Aswan High Dam, power is cheap. Kule ni kulima everywhere, ukiangalia ni kulima kulima, and it's a desert. You guys do not have a clue of how cheap food is in some countries. Nimeangalia na nimerepost ka post kengine hapo, comrade in America ananunua weekly shopping, uone ile nyama ananunua. Hiyo nyama ananunua ni kama Stock ya family for a whole 2 months. Na huyu anasema anakula in one week. That's why those guys are healthy, they are big. Sisi tuko shrunk because we are not eating. We are not eating, especially protein, because protein is expensive in Kenya. Na iko expensive kwa nini? Kwa sababu ng'ombe by the time inatoka Garissa ifike Nairobi, all those costs za transport, za kubribe mapolisi kwa barabara, za mapothole, gari kuharibika, hizo zote they are passed on to the end user. So your beef will constantly be expensive. The people who have it nice are the people in Western, in Nyanza, because fishing, wanaingia tu kwa lake, wanafish, wanatoa chakula. That's why you can see genetically and physically their bodies are better, because they are constantly eating protein.